Chino, unaweza ukamuita Chino Wanaman, ni AKA yake ambayo ni kama sign yake ambayo anaitumia kwenye ngoma zake zote. Amekuwa talk of the town kutokana na issue ya amapiano. Jamaa hana muda mrefu sana kwenye industry ya muziki. Amekuja kama dancer, lakini pia amekuwa akiimba ama akifanya muziki vile vile kama wasanii wengine, lakini amepata bahati ya kukubalika, ngoma zake zinalia sana club, sio tu huko media kwa maana ya mainstream wanazicheza sana ngoma zake, mtaani pia mtaa umeitika. So the guy ni kama mwaka wake huu 2023 toka ameingia, kila anachogusa kinasogea mbele.
Yeah.
Tutapiga story leo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko social media kumuhusu Chino. Unaweza kumuita Chino Wanaman. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald.
Yeah.
Karibu tena kwenye lile show ambalo halina.
Halina jina.
That's right.
Yeah, kama kaa.
Nimekutana na mimi mmoja siku moja ya kama kanyani hivi kangedere, kameshika glasi afu kama kamelewa hivi. Afu pale chini wameandika kwamba yani kila nikitaka kuondoka klabu tu nasikia Chino Wanaman.
Mm. Yeah.
Yaani ukisikia Chino Wanaman unatamani unaahirisha kuondoka, ngoja nisikilize mapiano nyingine, agiza bia, asubuhi inafika.
Uendelee uendelee kubaki. Yeah, of course ni jina ambalo kama unavyosema ukienda kwenye maclub, sehemu za starehe, unajua kwenye mabaa unasikia likitamkwa sana. Tuseme unajua ni bahati kwa sababu sio kila mtu ambaye pengine anapata bahati hiyo ya kuzungumzwa sana. Kwa hiyo kwa upande wa Chino kama unavyosema tunajua ni dancer wa Marioo na ameanzia huko, wengi tumemjua kwenye kucheza, lakini mwisho wa siku unaona kabisa sasa hivi ngoma zake za mapiano zimekuwa zinapendwa sana, lakini pia namna ya title yake inavyotamkwa Ale Chino, kwa hiyo watu wamekuwa wanapenda sana.
Chino Wana Man.
Kwa hiyo nafikiri ni wakati wake huu na nafasi hii ni vyema itumie vizuri sana.
Na sasa hivi anapiga show, yani unajua yeye ni official dancer wa Marioo, ana crew yake pia.
Mm.
Lakini sasa hivi Chino anakwenda mikoani, anasafiri kupiga show za kwake mwenyewe kwa ngoma zake mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Kitu ambacho kiukweli sio cha ajabu kwa maana ya kumuona dancer anafanya muziki, lakini namna ambavyo jamaa ameweza kuja kwenye game na ameshine kwa kiasi kikubwa sana. Yaani tu yeye kuzungumza na wasanii wakubwa hapa Tanzania ni kitu kikubwa sana kiukweli.
Yeah.
Lakini pia ngoma zake kama unavyosema, kila ngoma ambayo anaifanya yanageuka kuwa hit song.
Mm.
Na sasa hivi unajua ukitaja mapiano, wasanii wengi wamefanya sana mapiano.
Yeah.
Alianza Marioo kipindi hicho, of course kabla Marioo Damian Soul, ingawa wengi wao hawamtaji.
Wengi, wengi, wengi. Ndio.
Nadhani ndo msanii wa kwanza kabisa kufanya mapiano Tanzania. Baada ya hapo akaja Marioo and then wakaja wasanii wengine wengine.
Yeah. Mm. Sure.
Amapiano ikaingia Tanzania, wakaigeuza jina, wameita Bongo Piano, kwa maana ya kwamba wanapiga mziki wa mapiano lakini unachanganywa na baadhi ya vitu ambavyo wamevibuni wao wenyewe producers kutoka hapa Bongo.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi ukienda social media, especially Instagram, Twitter pia, story kubwa kuhusu amapiano ni namna ambavyo imeweza kuwashawishi hata wale ambao walikuwa wanaona kama Bongo Flava inapotea, kwa nini pengine tunapagawa na muziki ambao sio wetu. Hatusemi kwamba amapiano ni vizuri kuentertain, kwa sababu inaua muziki wetu pia. Identity ya Bongo Flava inapotea, ama watu hawai amplify Bongo Flava, wanai amplify amapiano, kitu ambacho sio sawa.
Yeah, sure. Na inapotea kweli kweli. Mm.
Lakini mwisho wa siku unaona kama mashabiki wameelewa, wasanii nao taratibu taratibu wameanza kulegea, na sasa hivi wameshaanza kuleta harakati za kumlegeza Fid Q naye. Of course ni baada ya Mwana FA kuongea kauli yake kwamba anasema siku atakavyoona Fid Q kaweka vocal kwenye beat ya mapiano, basi atajua kwamba kweli mapiano imeweza kutushinda, au sio?
Mm. Yeah.
Yani imeweza kudominate na Bongo Flava ama ile hip hop pia misingi na nini, watu wameona haina maana tena, wameamua kufanya biashara ya muziki zaidi.
Mm. Yeah. Na unajua kama unavyosema kuhusu mapiano, sasa hivi kwa asilimia kubwa yani wasanii wanaamini kabisa, kwa sababu ukiachia mapiano hata wale walaji wa muziki, mashabiki pia ambao wanasikiliza muziki wanaupenda muziki wa mapiano. So wasanii wanafanya biashara, wanaangalia kipindi hichi watu wale walaji wanapenda nini. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa mapiano jinsi yalivyo, na unajua sasa hivi kina unajua ile timu ya Marioo ukisikiliza ngoma zao za mapiano zina bongo piano fulani, yani mapiano ambayo ndani ina bongo flavor. So kuna ladha ambayo pengine shabiki anaipata, ndio maana utakuta kwa asilimia kubwa wasanii wengi sana wanakimbilia huko na ngoma zao zinachezwa. Kuhusu Chino, kuna siku kuna watu wadau walikuja hapa ambao wao wanaangalia ni msanii gani ambaye pengine anapigwa sana kwenye radio ngoma zake. Chino ngoma yake ya Gibela ile, umeona imeonekana inachezwa sana kwenye radio kuliko ngoma za wasanii wote. So utaona ni mtu ambaye amepata bahati ya ngoma zake kwenda. Unajua si kwamba pengine labda ni msanii mkali kuliko wasanii wote, labda anajua sana kuliko wote, lakini amekuwa na hiyo Nafasi ya kutengeneza ngoma nzuri, na nafikiri pia kuwa karibu na Marioo kama dancer, Bad Nation wale.
Yes, gang ambayo inatengeneza hits. Yep.
Bad Nation wabaya sana najua.
Bad Nation ni kwamba wamedominate kwa kipindi cha mwaka jana kuja mwaka huu. Rudi hata mwaka juzi pia wamekuwa wakifanya vizuri kwa maana ya kudeliver mziki mzuri sana.
Yeah. Yeah.
So kuwa na ile gang ambayo tayari ni making wa melody, making wa mashairi, making wa hits, sio mchezo, unaelewa?
Yeah. Hatari mzee.
Kwa hiyo hata yeye na nafikiri ndio maana imekuwa rahisi pia, kwa sababu ngoma zake nyingi asipofanya mwenyewe atashirikisha Marioo, labda kuna ngoma kafanya na Louis, na ngoma nyingine ambazo ameshirikisha wasanii wengine, alafu zote zimeenda au vipi?
Yeah. Yeah.
So unaona amezungukwa na watu ambao ni mafundi wa mziki, producers wakali wa mziki, Aba Process, lakini kuna ngoma zingine anagonga kwa S2Kizzy.
Yeah.
You can see namna ambavyo jamaa na opportunities nyingi ambazo zimemzunguka, resources tunasema zilizomzunguka ambazo zinamwezesha kufanya hiki ambacho anakideliver sasa hivi. So sioni labda tu itokee upepo wa mapiano umekata, kwa sababu Chino naona ana umri mrefu sana wa kuendelea kusurvive na haya mapiano.
Yeah. Yeah, sure.
Na unajua inafurahisha kiukweli, kama nilivyosema mwanzo, wengi wamefanya mapiano Tanzania, lakini sasa hivi ukitaja mapiano unamfikiria Chino.
Yeah, kwenye akili yako anakuja.
Chino Wanaman. Yeah.
Na unasema kwenye maisha ya Chino kwenye muziki. Unajua inaweza katokea labda piano zikapungua nguvu hapa nyumbani. Lakini Chino na faida mbili, ni dancer wa Marioo. Kwa hiyo kuendelea kumuona Chino ni jambo la kawaida.
Yeah. Ataendelea kukinukisha kama kawaida.
Kama hata hivyo basi kwenye ngoma za Marioo utamuona, kwenye show utamuona. So ana nafasi kubwa ya kuendelea kuonekana kwa watu kwa sababu yuko na star Marioo ambaye pia anaachia kazi za kueleweka, umeona, na ngoma zitakuwa hit, lakini pia kwa upande wake pia anaachia ngoma. So kama ngoma zake hazitaenda basi tutamuona kwenye upande wa pili kama dancer. So ana bahati hiyo ambayo kaipata, watu wanamuita ni Costa Titch wa Bongo, kwa sababu Costa na yeye marehemu ule alianzia kwenye kucheza, lakini mwisho wa siku akawa ni mwimbaji. So ana faida mbili, anaimba na ni dancer, kwenye show zake una enjoy kumuona, ngoma kali, lakini pia anacheza. So bwana Chino Wanaman, huu ni wakati wake sasa.
Juzi niliongea nikasema nimekuwa napita kwenye baadhi ya maeneo mengi sana ya viwanja. Labda ukienda Takula, migahawa kama Samaki Samaki na maeneo mengine, watu wa klabu pia nadhani watakuwa wanaelewa hivyo. Sasa hivi ngoma za Bongo Piano zinalia sana, na Chino na genge lake lile Bad Nation wamekuwa wakifanya poa sana, kitu ambacho hatujakishuhudia kwa miaka kadhaa, kwa maana ya ngoma za kutokea hapa nyumbani ama za wasanii hapa Tanzania kuchezwa zaidi kwenye maklab, maeneo ya starehe.
Yeah. Ndio.
Asilimia kubwa ilikuwa ni ngoma za Kinigeria, lakini sasa hivi ukiangalia ni kama kuna domination fulani naiona.
Ndio.
Bongo Piano imedominate kwa kiasi kikubwa hapa Tanzania. Ni kama mahitaji ya muziki, mahitaji ya club kimuziki yametoshelezwa na wasanii wa hapa ndani.
Yeah.
Ni dalili nzuri sana tunakoelekea. Nafikiri hii ni challenge nyingine kwa wasanii wa Bongo Flava kuona jinsi gani pengine wanaweza kuboresha muziki wa Bongo Flava ukaweza pia kuwa suitable club na nini, ukaweza kushika kama ambavyo sasa hivi watu wanapapatika na Bongo Piano. Watu wanaona Bongo Piano imekuwa ndo kama tobo. Yaani sasa hivi ukitaka kushine fanya Bongo Piano, kwa sababu sio muziki ambao unatumia nguvu nyingi.
Yeah.
Nilicheka juzi Jinako, I mean Fidkiwa alishare chat ambazo ametumiwa na Jinako, akawa na Jinako akamwandikia kwamba yani unaandika 12 bars, bars 12, sio bar 16 kama ilivyo kwenye ngoma zingine, bar 12 tu, alafu unazirudia tena, ushaelewa, unazimba hata mara tatu unazirudia kwenye beat, ngoma imeisha.
12 tu.
Kwa hiyo unaona ni muziki ambao producer labda atahangaika kutengeneza mdundo ule na nini beat, msanii hautumii nguvu kubwa sana, ukipata kama melody kako kidogo, mashairi hapa na pale, ngoma imekamilika. Sasa unaona na watu wanaufanya kama muziki fulani mwepesi, yani Bongo Piano ama piano imekuwa kama muziki fulani mwepesi sana kuufanya.
Simple.
Yani hata wewe, kuna mtu nimeona siku moja anasema naweza nikaingia studio nikatengeneza ngoma hata 5 kwa siku.
Yeah.
Of course tunajua sio jambo rahisi, unajua unaweza kutengeneza mapiano na hit vile vile ikawa mbaya, lakini let's appreciate hiki ambacho wanakifanya. Lakini iwe ni wake up call kwa wasanii wa Bongo Flava. Tumekuwa tunaimba miaka yote. Inafika muda sasa kama discussion hizi zinachosha kuzungumza kwa nini pengine muziki wetu wa Bongo Flava haupati mashavu kama haya. Tuna muziki mzuri sana, why haujaweza kudominate kwa maana ya kucheza kwenye maclub, kupeleka tuvuke nao bole na vitu vingine. Wapo wasanii ambao wameshafanya na zimekwenda, lakini why Bongo Flava kuna muda inakujaga inapotezwa kabisa na muziki hii inayokuja inayovuma kwa muda kwa kipindi fulani. So nafikiri ni challenge kwa wasanii na producers wa Bongo Flava. Still hatuwezi tukaacha kusema. Umeona Rayvanny juzi ana panic, unaulizwa Eti kwa nini wasanii labda amini ufanye vizuri kimataifa? Eti anamuuliza mtangazaji, wewe na nyinyi mjiulize mnafeli wapi?
Kwa nini
Mbona hujamuoji P Diddy?
hujamuoji P Diddy?
Ile ilikuwa ni swali la jibu la kipuuzi sana kikweli kwa ikitokea.
Yeah, kweli.
I don't know, Rayvanny labda maybe alikuwa hakuwa sober.
Hakuwa sawa.
Let's assume hivyo hakuwa sober, labda kuna kitu alishtua kidogo.
Yeah.
Kwa level yake ya usanii, ukali wake, thinking capacity yake, sikutegemea, yani sio tu kupaswa.
Hakupaswa kujibu vile.
Mimi binafsi sikutegemea kuona mtu kama yeye anaweza kuwa na jibu jepesi kama lile kwenye swali zito. Ni maswali ambayo pengine anakera, amekuwa anaulizwa sana na waandishi kwa wasanii, na sometimes mashabiki pia wamekuwa wanachangia kuwapoteza hawa wasanii. Unajua ukipita hata kwenye comments leo hii ukisema hapa utasema no, yani kuna watu wanasema Rayvanny alikuwa sahihi. Nyinyi mmezoea, mnawauliza kila siku. Hao hao mashabiki leo hii wakimuona Burna Boy anafanya show labda kwenye finali za UEFA, wanakuja kuandama wasanii, nyinyi mmeona mwenzenu mnafeli wapi?
Mnafeli wapi? Yeah.
So wanasahau kwamba the same thing wanauliza ndo hicho hicho ambacho waandishi wanauliza. Waandishi wapo kazi yao ni kuwakilisha yale ambayo yanazungumzwa na mashabiki, jamii.
Yeah, of course, yeah.
Sasa mwandishi anapokwenda kuuliza swali, ameshafanya research zake, ameona kwamba okay, ni kitu ambacho watu wanatamani kujua, watu wanajiuliza. Sasa mashabiki unafiki wao ndo unakujaga hapo sasa, kwamba leo wataongea hili, kesho ukija imegeuzwa wanakugeuka. Unaona? So nimeona of course ni just nizungumze kidogo kuhusiana na hiyo, kutokana na hiki ambacho tunakizungumza sasa hivi, namna ambavyo muziki wetu wa Bongo Flava umeathirika kwa kiasi kikubwa sana kutokana na maingizo ya hii miziki mipya ambayo inakuja inavuma na kupotea. Lakini kwa kile ninachokiona sasa hivi ni kwamba kuna watu washaanza kukubali, kubali yaishe, weka silaha chini, kujifanya kusimamia misingi ya Bongo Flava ni kupoteza wakati.
Mbaya mwenyewe, maana sio mchezo.
Tufanye bongo piano ama piano, maisha yaende.
Yaani
Ndio kinachoonekana sasa hivi kwa wasanii wengi.
sasa hivi unajua, kwa asilimia kubwa wasanii, unajua kingine ambacho nakiona Chris, kwa sababu ni mziki ambao yani wale mashabiki wenyewe wanaupenda. Yaani walaji, biashara iko huko. Unajua mwisho wa siku lazima uangalie kundi kubwa la mashabiki wanapenda mziki wa aina gani kwa kipindi ambacho pengine kipo. Sasa hivi ukiangalia AMAPIANO ni ngoma, ni mziki ambao unapendwa na watu wengi sana. So wale ambao ni wabishi, wanajua labda malengo yao ni yapi, wanakomaa kwenye Bongo Flava. Lakini Chino labda kaachia ngoma imekuwa ngoma kubwa, umeona? Jux kaachia ngoma Sugar Daddy imekuwa kubwa, huyu kaachia ngoma imekuwa kubwa. Kwa hiyo unakuta pia msanii mwingine akifikiria inabidi niachie ngoma pia niende mjini. Mfano mzuri Lukamba pia amekuja na yeye anaamini pia kwenye kuachia ngoma ili apate labda mashabiki wengi, ngoma ziende, AMAPIANO. So AMAPIANO imekuwa imetawala kwenye muziki wetu. Kuna kazi kubwa ya kufanya kwa sababu na of course inaenda, tunaona, umeona ni muziki ambao unaenda kweli kweli.
Yeah.
So wale wabishi, mimi namuona mtu kama Jay Melody akikomaa katika zoni yake kwenye muziki wake, akikomaa pale pale anaweza akananilio akaenda.
Muziki wake, yeah. Trust me, umemtaja mtu sahihi sana. Jay Melody alitoa wimbo wake Nakupenda. Nakupenda ni wimbo wa Kiswahili, hakuna Kiingereza hata kidogo.
Hata kidogo.
Lakini ni wimbo ambao umehit na kufanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania.
Sana.
Sio tu Bongo wala sio East Africa. Mimi nilikuwaga una muda namtumia Jay Melody clip na kutana nazo TikTok kama wapi, watu wamefanya covers za wimbo wake, hawajui hata wanachokiimba, lakini wanaweza kuyatamka yale mashairi. Sometimes mtu ana maneno mengi ya Kiswahili haelewi, lakini tu anaweza kutamka kwa sababu anafuata pronunciation, namna ambavyo yanatamkwa. So kwa nini wimbo huu umeenda? Ni mziki mzuri.
Yeah.
Mfano mwingine Mapopo, wimbo wa Mavokali, Bongo Flava, Kiswahili, hakuna uzungu wowote, ngoma imekwenda.
Mapopo, yeah, Mapopo, yeah. Bongo Flava kabisa ile. Yeah.
So message ni nini? Kwamba ni kweli tuna ngoma kali za Bongo Flava, lakini hatuna hit songs za Bongo Flava. Unaweza ukatengeneza classic song. Classic ni wimbo mkali, wimbo mzuri, okay, unasikilizika, wimbo fulani sio mbaya. Hit song ni chache sana huwa zinatokea. Ushanielewa?
Yeah.
Ndio kama hiyo Nakupenda za Kiswahili ambazo tunaweza tukazungumza za hivi karibuni zilizofanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania. Nakupenda, Mapopo pia na nyinginezo. Sasa ukija kuangalia haya yote, Wasanii ukija kuwauliza leo watakuja na factors nyingi sana bwana, oh, kuna hiki na kile, lugha mara kile. Of course lugha inaweza kawa pia inasaidia kuongeza kitu, lakini I believe kutengeneza mziki mzuri pia ni moja ya sababu kubwa sana ambazo zitafanya muziki wetu ufike mahali. Watu wamekuwa wanatengeneza muziki ya mihemuko kwa sababu ya biashara, nataka hela, sijatoa wimbo, pressure, mwezi unaenda miezi miwili, hebu niingie studio tu nikurupuke nifanye kitu.
Biashara, ya.
Unaweza ukakaa hata miezi 4 unasuka kitu cha maana, unakuja unatoka na mawe yako mangapi, 4 5, umeenda mjini, ushanielewa.
Yeah, sure.
So nafikiri hicho ni kitu ambacho kitatumia muda sana kuja kuisha Tanzania. Game yetu kuja kufika pale ambapo tunapiga kelele kila siku tunatamani ifike.
Yeah.
Tunahitaji generation mpya, sio generation hii ambayo tayari unaona kabisa of course wamejitahidi kwa pale ambapo wamefikia.
Sure.
We need to appreciate that kwa level ambayo wameifikisha industry ya muziki wa bongo. Na hapa ilipo, sipo industry hii ilipokuwa miaka 10 20 nyuma.
Nyuma, sure.
Yani industry ilipofika sasa hivi, inawezekana pengine ukuaji wetu ni wa taratibu sana, au ni watu wachache ambao wanachomoza chomoza, tofauti na Nigeria unakuta wasanii ni wengi. Wasanii hata watatu wanne kwa mwaka wanaweza wakaamsha na duniani wakaenda. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwenye rotation ya muziki ambao unapigwa duniani, wasanii 20 wa Nigeria wanafanya vizuri. Tanzania labda mmoja wawili, unanielewa? That's the difference. Kwa hiyo tutakapofika katika hiyo stage ya kuweza kuwa na wasanii ambao wanaweza kuzalisha hits nyingi na wao kutengeneza wasanii wakubwa watakaozalisha hits zitakazofanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania, yes, tunaweza tukacompete na ulimwengu wa muziki. Lakini for now sioni hicho kitu kikitokea, na ndio maana nasema kwamba we need a new generation ambayo itakuwa na mindset tofauti, haiwazi kama hawa ambao wanawaza, haifikirii kama vile ambavyo mashabiki wanafikiria, kwa sababu sometimes unajua sisi wa East Africa, especially wa Tanzania, mashabiki nimesema kuna kaunafiki fulani wanaonekana kuwepoge, na kuna muda mashabiki nao hawajuagi wanataka nini.
Yeah.
Leo atakwambia hili, kesho atakwambia lile, na wasanii sometimes wanaingia katika huo mtego wa kuwasikiliza sana wao. Ni kweli ni wateja wao, ndo walaji wa muziki, lakini mimi I believe ukitengeneza bidhaa yako nzuri, wewe unaamini na talent yako itauzika tu as long as ni kitu kizuri.
Kabisa. Na kingine unajua kama unavyosema ni malengo tuone wasanii wetu wanafika mbali. Na mimi binafsi najua piano za wasanii wa hapa nyumbani zinapendwa, watapata hela za show za mikoani, watasumbua labda Kenya hapo Uganda, lakini amini kwamba yani piano ni ngumu sana kuwapeleka wasanii wetu kimataifa.
Kabisa.
Yani ni ngumu kwa sababu kule unajua piano inatoka wapi?
Absolutely. Ni muziki wa watu, sio wa kwetu.
Wa watu. Yani ni ngumu sana piano kutupeleka kimataifa. Kuna wakati Louis ngoma yake Henes, ile ngoma hebu angalie.
Yeah. One of the best songs kiukweli kutokea kwa wasanii hapa Tanzania.
Iangalie ngoma. Kwa hiyo inawezekana umeona watu kama kina Louis, nani, kina J Melody kama unavyosema wakaamini katika ambavyo wanafanya.
Of course.
Ngoma kali.
Naamini generation hii, chukua huu uzao wa Marioo kurudi nyuma. Of course Marioo huwezi kumweka na kina Louis, kina Louis wameanza hivi karibuni, Marioo wa muda mrefu.
Yeah.
Chukua kina Louis, kina Jay Melody naye ni wa muda mrefu, lakini utamweka sasa hivi kwa sababu ndo ameanza kushine.
Kina Louis, yeah. Pia wa muda. Louis, Dayo labda.
Tunahitaji watu hawa ambao watakuwa na mawazo mengine tofauti, hawawazi kama hawa kaka zao wanavyowaza ama dada zao wanavyowaza.
Yeah, sure.
Maybe we can go somewhere, au sio?
Yeah, kabisa, sure.
Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Chino Wana Man ni talk of the town.
Yaani siku hizi ni hapa hapa au
Afu na ile moja unageuza macho anakuambia kama unataka kufa.
unaangalia juu yani. Shu, ushu, ushu, ushu.
Mwisho wa siku tuna discuss sana, lakini ndio hivyo, wasanii wameamua kutengeneza fedha, hawajaamua kusimamia misingi ya Bongo Flava, but tunaamini ipo siku tu tutafika sehemu ile ambayo tunatamani kuifika, nchi ya ahadi.
Yeah. Yeah, tutafika.
Tuambie una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments? Una enjoy AMAPIANO, bongo piano ukiwa wapi? Maana ndo muziki unaofanya vizuri Tanzania sasa, au sio bwana?
Yeah, bongo piano.
Yeah, it's all good, no hard feelings. Tuna enjoy, lakini tunatamani kuona vya kwetu pia vinapata nafasi. Shout out kwa Chino, Chino Wana Man. Amekuja kwenye industry na miaka mingi, lakini the guy is doing magic ish.
Hatari. Yeah.
Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald. Thank you so much for watching. See you guys next time.